Wala auladuhum, na hapa kuna auladuhum. Halafu baadaye ndo kuna baadhi ya maneno mengine yamekaa sawa sawa. Mfano wake ni kama mfano wa aya nyingine. Huku nyuma Sura Al-An'am imekuja aya ile ile, lakini kwa maneno fulani, na katika sura Bani Israil imekuja vingine vile vile. Aya gani hiyo? Dunia sasa hivi inaingia katika shango hilo, na Mwenyezi Mungu kumbe amekusha yaona hayo tangu kiza cha ulimwengu. Mtume wake kampa maneno yaseme katika miaka 1400 nyuma. Kama watu wataona sasa hivi ni ustaarabu, ndio kupata maendeleo, ndio uchumi, Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. Na katika aya nyingine anasema wala taqtulu, vile vile wala taqtulu auladakum, lakini sasa sio min imlaqin, khashyata imlaqin, kwa kuogopa njaa. Iko tofauti kubwa baina ya min imlaqin na kuna khashyata imlaqin. Na utaona mbele badili ya nahnu narzukuhum imekuja nahnu narzukukum, nyingine narzukukum mwanzo na nyingine narzukuhum mwanzo, wa iyyakum na nyingine wa iyyahum. Hayo yote hayo ni kukuonyesha una kitu kikubwa sana mbele ya mikono yako umekamata Muislamu. Ingawa nyumbani utaiwacha Qur'ani ipate mavumbi kwenye rafu, una kitu kikubwa mno kuliko chochote duniani. Mwenyezi Mungu anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi, Muhammad waambie watu kwa fadhila za Mwenyezi Mungu za kuteremsha maneno haya, wa birahmatihi, na kwa rehema yake Mwenyezi Mungu kutokuwaacha viumbe katika kiza cha ujinga. Fabidhalika falyafrahu, kwa kitu hicho watu wafurahie mno, waonyeshe kwa wamefurahi. Kufurahi maana yake nini? Ni kuisoma sana, kuhifadhi, yani kushughulika nayo sana. Huwa khairum mimma yajmauna, kitu hicho ni bora zaidi kuliko yale ambayo wanayakusanya watu, ufalme, mali, watoto, vyote havina maana. Mwenyezi Mungu ama atakupa kitu hichi, kakupa jambo kubwa sana, kubwa mno. Kamwambia mtume wake, walaqad atainaka sab'an min almathani, mtume wangu tumekupa wewe aya saba zirejewazo kila wakati mtu akisimama mbele ya Mola wake. Wal Qur'an alazim, na hiyo ndiyo Qur'an tukufu zaidi. Kwa kitu hicho kilichokupa una nafasi ya kuzungumza na Mola wako. Fala tamuddanna ainaika, usije ukakiusha tena macho yako, ila ma mata'na bihi azwaja minhum, kuangalia mambo ambayo tumewastareheshea baadhi ya watu miongoni mwao. Tumewapa watu zahra alhayati dunia, maua, mapambo katika maisha ya kidunia tu basi. Wewe ndo mwenye kitu kikubwa zaidi. La tamuddanna ainaika ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahra alhayati dunia. Kwa hakika hiyo tumetoa kama ni mapambo au maua katika maisha ya kilimwengu tu, lakini wewe mwenye Qur'ani ndiye mfalme, ndo kila kitu. Wenye mali wote baadaye lazima watake kujua shekhe anasemaje, mwanachuoni anasemaje, mwenye elimu asemaje, tusaidie. Wafalme vile vile mpaka wapate wanaovyuoni ndo watapata kukaa vyema katika nani ufalme wao. Wenye mali wote lazima wapate wenye ilmu, ndo watakapowezesha kutumia elimu zao barabara. Lakini bila ya watu hao ambao duniani wamedharaulika, hao ndo watukufu zaidi. Sasa basi utaona maneno yamefanana, kule kuna aya ile ile na kwengine aya ile ile. Hapo ndo makomunisti ndipo walipowaona ya kwamba Qur'ani maneno yake ni tikrar, marejeo kwa yale kwa yale, sio tikrar. Kila neno linafanya kazi yake maalum, kila neno na kazi maalum kabisa, sio tikrar kama walivyoona wao. Nini mfano wake? Wala taqtulu auladakum, wala msiwaue watoto wenu, min imlaqin, kutokana na njaa ambayo tayari mnayo. Fakiri anamuua mwanawe, anazuia uzazi, anatoa jina uzazi wa mpango, anatoa jina uzazi bora, anatoa jina uzazi wa majira, alimradi anatafuta pa kupita mpaka awe sawa sawa katika lifanyalo. Na mwingine kajifanya daktari maalum, anafanya abortion, anamuua mtoto katika tumbo. Baada ya